UMUHIMU wa kudumu katika ushirika na Mungu. Na maandiko ya somo unaweza ukafungua kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kama kuna msomaji mzuri naomba atusaidie kusoma kupitia mic. Yohana ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji mzuri asome, sijui nitafundisha au nitahubiri, tutajua mbele, lakini naomba utusaidie kusoma kutoka kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wake ule wa 6, wa 7 na wa 8. Karibu.
Tasoma kwa jina la Yesu. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na hunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mmekaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Kwa kama lilivyosoma na maandiko, na somo letu ni namna na umuhimu wa kudumu katika ushirika na Mungu. Kitabu cha Yohana wakati kinaandikwa, kiliandikwa kwa sababu watu wa mji ule au watu wa nchi ile katika ile miaka ya 70 baada ya Kristo walipoona kwamba katika kanisa kuna mafundisho sio ya kweli yanaendelea kufundishwa kuhusiana na uungu wa Yesu Kristo, walimtafuta mwanafunzi mmojawapo wa Yesu ambaye alikuwepo katika kipindi hicho, ambaye alikuwa ni Yohana, awaandikie mambo ambayo yanahusu theolojia ya uungu wa Yesu. Na hiyo ndiyo sababu kitabu cha Yohana kimeandikwa. Na mwandishi Yohana aliandika kwa namna ambayo ukifananisha na vitabu vingine vya Injili unaweza ukagundua kuna tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika sura tuliyosoma, kabla hujafika kwenye sura tuliyosoma, ukianza kwenye ile sura ya 14, Biblia ina kitabu hichi kinaeleza namna ambavyo Yesu anatambulika. Ukianza mstari wa 13, Yesu alipokuwa anawaosha miguu wanafunzi wake na akawapa sababu kwa nini anawaosha miguu. Mmoja kati ya wanafunzi wake alipokuwa anakataa kuoshwa miguu na Yesu, Yesu alitoa sababu ya kwa nini anawaosha miguu. Sababu mojawapo aliyowapa, anamwambia Yohana Petro aliyekuwa anakataa kuoshwa miguu na Yesu, anamwambia kwamba utakapokataa kuoshwa na miguu na mimi, manake unaondoka au unakataa ushirika na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni katika sura ya 13, na katika ile sura ya 14 Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi wake kama njia ya kwenda mbinguni. Anawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, kweli na uzima, kwa sababu wanafunzi walitamani sana kujua njia ya kumfikia Mungu. Wanadamu siku zote tumekuwa na namna ya kupambana kutaka kuijua njia ya kumfikia Mungu. Ndio maana tunaona zimeibuka dini za kutosha. Tunaona kuna dini nyingi. Wakati ule kulikuwa na dini ya Kiyahudi, watu walikuwa wanatamani kumfikia Mungu kupitia dini. Lakini Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi wake kama ndiye njia ya kufika kwa Baba. Katika ile sura ya 13.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anajiita anasema mimi ndimi mzabibu. Na kwa nini anatoa mfano wa mzabibu? Kwa sababu katika ile nchi wakati wanapokuwa wanalima, mara nyingi walikuwa wanalima zao la mzabibu. Na mzabibu watu wa Dodoma wanaufahamu ni mzao ambalo lina matawi, na yale matawi ndiyo yanazaa. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kuna jambo ambalo Yesu anataka kuwafundisha watu wake. Haleluya. Na lile jambo linahusiana sana na namna ambavyo mzabibu umekaa na watu wa Mungu wamekaa na Mungu wao, kwa sababu matawi ya mzabibu yameungana na mzabibu. Sasa kwa kuwa yameungana na mzabibu, maana yake yana shirika moja na lile tawi na lile shina la mzabibu. Mzabibu unapotaka kuzaa au tawi linapotaka kuzaa, ni lazima nguvu ya kuzaa itokane na shina la mzabibu. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi mzabibu, yani mimi ndimi shina la mzabibu. Na anasema anatuita sisi kama matawi. Kwa nini anatuita matawi? Kwa sababu mzabibu na matawi yake yanafanya kazi kwa namna ya ushirika. Sasa nimesema somo la leo ni namna na umuhimu wa kudumu katika ushirika, na tunaanzia hapo kwa kuangalia maana ya ushirika. Jambo la kwanza, maana ya ushirika. Ushirika ni mahusiano kati ya pande mbili au zaidi zilizokubaliana kufanya mambo pamoja kwa faida ya ushirika wao. Tunaposema ushirika ni makubaliano au mahusiano ya pande mbili zilizokubaliana kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta faida ya ushirika wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuna neno hapa limeandikwa katika kichwa chetu kudumu. Neno kudumu ni maana yake ni kubaki katika hali ile ile bila kuacha kufanya ulichoanza kukifanya. Kwa hiyo tunaposema sasa kudumu katika ushirika, maana yake ni kukaa au kudumu katika ushirika na Mungu, kubaki katika uhusiano na makubaliano ya kufanya mambo kwa pamoja na Mungu kwa faida ya kwako wewe pamoja na ufalme wa Mungu. Tunaposema tuna kudumu katika ushirika wa Mungu na Mungu, maana yake tunabaki katika mahusiano na Mungu na kufanya kazi pamoja na Mungu kwa ajili ya faida ya kwako, lakini pamoja na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kulijua. Tunaposema kudumu katika ushirika na Mungu, maana yake ni kubaki katika mahusiano na Mungu. Jamani, haleluya. Kubaki katika mahusiano na Mungu. Kwa nini tunabaki katika mahusiano na Mungu? Tangu kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoumba dunia, mpango wake wa kwanza ulikuwa ni kuwa na ushirika na mahusiano na mwanadamu. Kwa sababu ameumba viumbe vingi. Kule mbinguni kuna maserafi na makerubi, kuna malaika, kuna vitu vingi Mungu ameviumba, lakini hakuna kiumbe ambacho Mungu alikiumba kinachofanana na yeye. Na ndio maana tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekiumba kiumbe ambacho ni mwanadamu ambaye ni wewe, ili awe na mahusiano na wewe, awe na ushirika na wewe. Kumbuka tumesema ushirika ni kufanya mambo pamoja na Mungu. Maana yake ni nini? Mungu amekuumba ili uweze kufanya mambo pamoja na yeye. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo anasema wakatawale. Wakafanye nini? Wakatawale kama ambavyo Mungu anatawala. Akazae kama ambavyo Mungu ametuzaa. Akafanya nini? Akaviongoza viumbe vingine kama ambavyo Mungu anaongoza. Tunakwenda au tumeumbwa ili kuwa na mahusiano na Mungu na ushirika na Mungu ili tufanye mambo pamoja na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu ya dhambi iliyoingia kupitia Adamu na Hawa, Biblia inatuambia kwamba Mungu Wale watu katika bustani ya Eden. Sasa tunaposikia mara nyingi unaposikia neno Eden, maana yake ni uwepo wa Mungu. Na maana yake ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakaa pamoja na wanadamu. Sasa anapowafukuza, maana yake nini? Anawafukuza katika uwepo wake, anawafukuza mahali ambapo alikuwa anakaa nao, anawafukuza kwenye ushirika na wao. Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alipoteza ushirika na Mungu. Kwa sababu ya kukosea, mwanadamu alipoteza sifa ya kuwa mshirika pamoja na Mungu. Na ndio maana mwanadamu bila Mungu hawezi kufanya lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unabisha bila Mungu, nenda kakemee mapepo. Hauna Yesu ndani yako. Nenda kawaulize watoto wa Skewa walipokemea pepo bila Mungu, mapepo yaliwafanya nini? Kama unabisha, nenda kawaite wachawi, chawa na kunguni na mende, alafu hauna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja alienda kuhubiri Sumbawanga. Alipofika kule akawatukana wachawi, lakini alikuwa na shida ya kutokuwa na mahusiano na Mungu. Kesho alipoamka alijikuta yuko porini tena, yuko hana nguo, yuko uchi. Na wachawi wakaja kwenye mkutano kumwangalia kama atakuwepo atahubiri. Unafikiri alikuja? Alikimbia. Sasa bila Mungu, bila kuwa na ushirika na Mungu, Mungu akitufukuza kwenye uwepo wake, hatuna jambo tunaweza kufanya wenyewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana kuna mahali Yesu anasema, maana ninyi bila mimi hamwezi kufanya lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bila ushirika na Mungu haiwezekani kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Mungu alipowafukuza wanadamu katika bustani ya Edeni, wanadamu walipotea au walikosa kuwa watu wenye ushirika na Mungu, wakashindwa kufanya lolote linalompendeza Mungu. Ukisoma, ukiangalia wanatheolojia wanakwambia kuanzia pale walipofukuzwa, wanadamu walikaa muda mrefu sana bila Mungu, na mambo mengi sana yalitokea. Moja kati ya mambo yalitokea, tunaona hata lile gharika lilitokea. Kwa nini lilitokea? Kwa sababu wanadamu walifika mahali hawana Mungu, wanafanya mambo ambayo si sahihi mbele za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi watu tuliookoka ni lazima tujue ile kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Moja ya malengo ya ile kazi ilikuwa ni kutuchukua na kuturudisha katika ushirika na Mungu. Kama umeokoka, manake umerejeshwa katika ushirika na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeokoka, ujue tu kwamba wewe ni mtu ambaye umerejeshwa kwenye mahusiano na Mungu. Kama umerejeshwa kwenye mahusiano na Mungu, ni lazima ujifunze namna ya kudumu kwenye hayo mahusiano. Kwa sababu Adamu na Hawa si waliwekwa kwenye walikuwa na mahusiano na Mungu, si walikuwa na ushirika na Mungu, lakini wakaupoteza. Wameupoteza kwa sababu kuna vitu inabidi tuvijue vitakavyotusaidia sisi kudumu katika ushirika na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidie kumtikisha jirani yako, mwambie mchungaji mhubiri anasema jifunze kudumu katika ushirika na Mungu. Haleluya. Kwa wale ambao walikuwepo mara ya mwisho wakati nahubiri hapa, hivi ndivyo nahubiri kwamba tutahubiri wote, si ndio jamani? Tutahubiri wote ili asiwepo wa kukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kudumu katika ushirika na Mungu. Jambo la kwanza, tumeambiwa kwamba tumerejeshwa katika ushirika wa Mungu na Mungu kupitia Yesu Kristo, ambapo kwa kuamini mimi na wewe tuliposikia habari za Yesu Kristo, Kwa kuamini tukarejeshwa kwenye ushirika na Mungu. Sasa lazima tujue kwamba jambo namba moja litakalotusaidia kuendelea kubaki na kudumu katika ushirika na Mungu, lazima tuzae matunda. Mwambie jirani yako, ili udumu katika ushirika na Mungu. Naomba nisaidie kumwambia, kama amelala mtingishe, mwambie ili udumu katika ushirika na Mungu lazima uwe Mkristo unayezaa. Lazima uwe Mkristo unayezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kudumu katika ushirika na Mungu, Biblia inatuambia lazima tuzae matunda. Kama umesoma pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Yohana, anasema hivi, jambo la kwanza anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu. Ili tuweze kuzaa, ili tuweze kubaki katika ushirika na Mungu, lazima tumzalie Bwana matunda. Hapa Biblia inatuambia nini? Au tunaposema kuzaa, inataka tujifunze nini? Tusiwe Wakristo ambao tunakaa kanisani hatuna faida yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Tusiwe Wakristo ambao tunakaa katika kanisani hatuwaleti wengine kwa Yesu. Lazima tukubali kwamba sisi tumeokolewa, lakini hatujaokoka wenyewe. Kuna watu wamehubiri Injili, kuna watu wametuzaa, kuna watu wameamua kutoka kwenda kuhubiri kwa gharama zao, kwenda kuhubiri kwa nguvu zao, kwenda kuhubiri kwa mali zao, ili waweze kumzalia Bwana matunda. Sasa kama wewe umeokoka, lazima ukubali kuzaa matunda kwa ajili ya Bwana, kwa sababu usipozaa utapoteza ushirika na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka ujue kwamba bila kuzaa utapoteza ushirika na Mungu, wewe kaa tu kanisani, usiwahubirie watu Injili, usiwaambie wengine habari za Yesu. Unaweza kufanya chochote popote, kwa sababu watu hawakujui. Mtaani kwako hawajui kama umeokoka, kwa sababu hata siku moja hujawahi kuwahubiria habari za Yesu. Shuleni kwako hawajui kama umeokoka, kwa sababu hujawahi kuambia habari za Yesu. Kazini hawajui kabisa, kwa sababu hujawahi kuwaambia habari za Yesu. Maana yake nini? Maana yake unaweza kufanya chochote, unaweza kumwambia mtu chochote, si kwa sababu hakujui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimsaidie kumwambia jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, usipozaa utakufa. Usipohubiri Injili watu watajua kwamba hujaokoka na utakuwa comfortable kufanya chochote unachotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie tu kwamba kama watu hawakujui wewe ni nani, una uwezo wa kufanya chochote popote kama hawakujui. Sasa ili waweze kukujua, tengeneza mentality ya kutaka kumzalia Bwana matunda. Tengeneza mentality ya kuamua kuwa Mkristo unayezaa ili ubaki katika ushirika na Mungu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho mnakisoma ninyi, Yesu alipoondoka duniani aliwaachia nguvu wanafunzi wake. Ile nguvu aliyowaachia ilikuwa ni kwa ajili ya kuenjoy. Si wanafunzi walienjoy? Si waliposhukiwa na Roho Mtakatifu watu 3000 wakaokoka, alafu si wakabaki Yerusalemu wanaenjoy maisha? Nini kiliwatokea? Wakaanza kuteswa, wakaanza kuuawa, kwa sababu nguvu tuliyoipokea sio nguvu ya kukaa nayo tu. Kunena kwa lugha unaponena hapa kanisani si jambo la kukaa nalo tu, unapaswa kutoka kwenda kumzalia Bwana matunda.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye kitabu hiki, anasema kwenye kitabu cha Yohana ambacho tumesoma, anasema kwamba kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Anatutaka tumzalie Bwana matunda. Kila tawi lisilozaa, mstari wa pili naomba niusome. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha. Kwa nini analisafisha tawi linalozaa? Na kwa nini analiondoa lisilozaa? Watu wa Mungu, tusipohubiri Injili, kwa sababu Biblia inaposema habari za kuzaa, jambo la kwanza ni kuwahubiria wengine Injili ya Yesu, ni kuwaambia majirani zako kuhusiana na Yesu. Hakuna namna nyingine. Kama hautazaa, Biblia inasema tawi lisilozaa lililoko ndani yangu lisilozaa nitaliondoa. Na wakulima wa zabibu wanajua kama tawi alizai linaondolewa, na likishaondolewa linaenda kuchomwa. Kwa nini linachomwa? Kwa sababu halina faida kwenye ufalme wa Mungu. Kama hauzai mtu wa Mungu, kama umekaa kanisani mwaka unaisha haujaleta mtu kwa Yesu, wewe unastahili kuchomwa. Ili ubaki kwenye ushirika na Mungu, kubali kuzaa. Alafu TAG tunasema hivi, kila mshirika alete watu wangapi kwa Yesu? Wa TAG hatujui. Wangapi? Hebu fanya hivi. Wangapi? Wawili. Mgeukie jirani yako mwambie umeleta wangapi jirani? Mwambie Mama Boazi ameleta mmoja leo tumemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawili kwa mwaka. I'm telling you the truth, utakufa. Usipoambia wengine habari za Yesu, utakufa. Utaondolewa kwenye ushirika na Mungu. Kwa hiyo jambo litakalokusaidia kudumu katika ushirika na Mungu, kubali kumzalia Bwana matunda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Yohana. Mshiriki mtu mmoja hapo anifungulie kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 7, asome pale. Mathayo sura ya 7. Kwa hiyo mimi mnivumilie, sitahubiri sana kama wainjilisti, japokuwa mimi ni mwinjilisti, sitahubiri kama wainjilisti wanakoroma sana. Nitafundisha ili tuelewe. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Hebu soma hapo.
Biblia inasema Mathayo 3:7 hadi
Miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
wakiujia ubatizo wake,
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka.
aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
Nani anazungumza? Yohana Mbatizaji anazungumza, anawaambia enyi uzao wa nyoka. Twende.
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ni nani aliyowaonya ninyi? Mimi na wewe, ni nani aliyotuonya? Tumemkimbilia Bwana, tumeokoka, tumekuja kanisani, tumekaa, tunaulizwa nani ametuonya?
Basi zaeni matunda yapasayo toba,
Anasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Endelee.
wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Aha. Aha. Ndio.
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Ndio. Sawa.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Shoka limesha kuwekwa kwenye mashina ya miti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa.
hukatwa na kutupwa motoni.
Tupo katika wakati ambao wakati wowote Yesu anarudi. Usipomzalia Bwana matunda utakatwa. Watu wanafikiri kwamba wako kanisani tayari ameokoka, hamna shida yoyote. Ngoja nikwambie aina ya dhambi ambazo zipo kwa zinamkabili mtu aliyeokoka. Aina mojawapo ni dhambi ya kufanya, amefanya wizi, Amefanya uzinzi, amefanya hivi na vile. Lakini dhambi ya pili ni dhambi ya kutokufanya maagizo ambayo Mungu amekuagiza. Na katika maagizo ambayo Mungu ametuagiza, tumeagizwa kuhubiri Injili. Usipohubiri Injili hujafanya dhambi. Watumishi wa Bwana, usipohubiri Injili hujafanya dhambi. Shoka limekwisha wekwa kwa ajili ya kukata tawi lisilozaa. Angalia usije ukakatwa. Ili uweze kudumu katika ushirika na Mungu, jitahidi kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kubali kusafishwa. Kubali kusafishwa. Ili uweze kudumu katika ushirika na Mungu, ni lazima uwe mshirika unayekubali kusafishwa. Naomba mgeukie jirani yako, mwambie hautalala. Mwambie hautalala. Hautalala kwa sababu ukilala kama mtu uliokoka. Na utakaso endelevu unafanywa kwa namna mbili. Namna ya kwanza, utatakaswa na Mungu ambaye atamtumia Roho Mtakatifu kupita ndani yako kukukumbusha mambo ambayo hutakiwi kufanya, kukukumbusha vitu ambavyo hutakiwi kuvitenda, kukukumbusha mambo ambayo unatakiwa kufanya. Alafu utakaso wa pili ni utakaso utakaotakaswa na watu wengine wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakao kuzunguka au washirika wenzako wana haki ya kukusafisha kama mtu uliokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tupo katika wakati ambao kuna washirika ambao huwezi kumwambia kitu. Kuna wale watoto wanawaitaga watu wanasema huyu mtoto haambiliki, na kuna washirika wasioambilika kanisani. Unamwona kabisa kuna mahali anazingua, afanyi sawa, ukienda kumwambia ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatumia watu kukusafisha. Ukisoma katika andiko ambalo tumelisoma hapa, naomba nikusomee. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi wanafunzi wake, anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunaposema kukubali kusafishwa, watu wa Mungu, lazima tukubali kuingia gharama ya kujifunza na kulitafakari na kuliishi neno la Mungu, kwa sababu kinachotusafisha ni Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Kama ambavyo Yesu anasafisha tawi linalozaa, ndivyo ambavyo anasafisha watu wake waliokubali kusafishwa kanisani. Maneno ya Mungu yanayohubiriwa kwenye ibada ya Jumatano, kwenye ibada ya Ijumaa, kwenye ibada ya Jumapili, ambazo watu wengi wanakuja tu Jumapili, kule Jumatano hawaji. Kwa nini hawaji? Kwa sababu hawajakubali kusafishwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kukubali kusafishwa, maana yake unakubali popote ambapo linahubiriwa neno la Mungu, wakati wowote ambao linahubiriwa neno la Mungu la kweli, wewe unakwenda kusikiliza neno la Mungu na kuruhusu liingie ndani yako, likuonyeshe makosa yako. Na ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni kama kioo cha kujitazama. Unapojitazama unajigundua kuna mahali hauko sawa. Ili uweze kubaki katika ushirika na Mungu, lazima ukubali neno la Mungu likusafishe. Lazima ukubali. Na si neno la Mungu tu kama nilivyosema, hata watu waliokuzunguka wanastahili kukusafisha. Mgeukie jirani yako tena, ilala, mwambie jirani, jirani, mwambie jirani, nisikilize nikwambie, usipokubali kusafishwa utakuwa uchafu usiofaa kukaa katika uwepo wa Mungu. Kuna watu hawasemi, kuna watu hawaambiani. Mwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie usipokubali mimi nikwambie. Mwambie usipokubali mimi nikwambie kwamba, mwambie usipokubali mimi nikwambie kwamba tabia yako ya kuchukia wengine sio nzuri, hautakuwa sawa, hautabaki kwenye ushirika na Mungu. Mwambie usipokubali mimi nikwambie kwamba tabia yako ya usengenyaji inaweza kuharibu kanisa, hautakuwa na ushirika na Mungu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tukubali kusafishwa na watu wengine. Lazima tukubali kuambilika na watu wengine. Lazima tukubali kuambiwa na mchungaji. Kuna binti mmoja nilimfuata siku moja. Nilimuona tu, sio kwamba Roho Mtakatifu aliniambia wala nini, ila nilimuona tu kuna mwenendo wake sio mzuri. Nikamfuata kumwambia. Nikamwambia, binti, kwa taratibu na sheria za kirokole, huu taratibu wenu wewe na fulani sio mzuri. Baba yake alikuwa ni mchungaji. Akaenda kunisemea kwa baba yake. Alienda kwa baba yake akawa analia. Baba yake kwa kuwa ni mchungaji na mimi nilikuwa kiongozi kwenye ile kanisa, baba yake akaniita. Akaniambia, wewe kwa nini umemwambia mwanangu hivi na hivi? Nikamwambia mimi ni kiongozi wake wa praise, nimemkuta kwenye mazingira sio mazuri, nikamwambia. Ah, kwa hiyo wewe ndio kiongozi wake? Nikamwambia sawa. Jumapili ilipofika akatangazwa mwenyekiti mwingine wa praise. Nikatunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu nimemwambia, maana nilimkuta kwenye kona na kijana usiku. Alafu nikamsema, nikamwambia hiyo tabia sio nzuri, hutakiwi kufanya hivi, wewe ni mtumishi wa madhabahuni. Basi sikumwambia kitu kingine, na wala sikuenda kutangaza kwingine, wala sikuenda kumsemea, nilimsema tu. Akaenda kusema kwa baba, mwanangu amekuja hapa analia, wewe umemsema, sijui na nini, wewe unasema vizuri. Nikamwambia mimi ni mwenyekiti wa praise, nimemkuta kwa mazingira sio mazuri, nimemsema. Ah, sawa, mwenyekiti wa praise, sawa. Kesho Jumapili iliyofuata akatangazwa mwenyekiti mwingine, mimi sikuambiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maana yake ni nini? Kuna tatizo la vijana kutokukubali kuambiwa. Ukimwambia anakwambia mbona unafuatilia sana maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye salama ambaye hana wa kumwambia chochote. Yaani kwenye maisha yako ukijigundua kwamba hakuna mtu anaweza kukuambia chochote, ujue wewe upo kwenye hatari kubwa sana ya maisha. Hamjanielewa. Nimesema hivi, yako wewe anaweza akakwambia jambo lolote, ujue upo kwenye hatari kubwa sana ya kimaisha, hata kama uwe nani. Lakini kama huna mtu wa kukwambia, yani wewe ni mtu ambaye wewe mwenyewe ndio unajiambia hichi ni sahihi, hichi sio sahihi, hakuna mtu anaweza akakwambia kitu, ujue una matatizo makubwa sana. Na nikwambie mtu wa Mungu, ili uweze kusafishwa lazima ukubali kuambiwa na wakubwa na wadogo. Siku moja nilikuwa nimeshaokoka, niko kanisani, nilikuwa kijana tu, nikiwa mtaani, suruali yangu ikawa imeshuka hapa, wanaita katakei, boda boda. Mimi kabla ya wakati nasoma nilikuwa nafanya boda boda. Kwa napiga boda boda. Akatokea kabinti kadogo tu, kadogo sana, kamiaka kama 9 hivi. Akanistua. Kaka, nikageuka. Unasemaje? Hivi wewe si mtumishi wa Mungu wewe? Nikamwambia ndio. Hivi kanisani pale wewe si unaimbaga praise? Ndio.
Nikasema nimevaa katakei. Nikapandisha suruali, nikakaa pembeni, nikajitafakari. Nikasema kama watoto wadogo kama hivi wanaona nilivyovaa sio sawa, basi kuna shida. Kwa hiyo nikajiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikubali kuambiwa, maana ningeweza kumpiga kofi, wewe nenda zako huko. Lakini nilikubali kuambiwa kwa sababu Mungu anatumia yoyote kukusaidia. Kama Mungu anatumia watu wengine au vitu vingine kutufaidisha sisi, kama ambavyo Elia alitumiwa kunguru. Unajua kunguru ni mdudu mchafu tu, lakini kunguru alichukua chakula akapelekwa kwa Elia na Elia akala, na alipokula alishiba. Sasa kama Mungu anatumia vitu na viumbe vingine kutusaidia, pia anatumia na viumbe vingine ambavyo machoni mwetu tunaona kama havina hadhi kwetu kutusaidia tunapozingua. Mungu anavitumia. Kwa hiyo yule mama anayekufuata unamwona kama huyu mama haeleweki hapa kanisani, anakuambia mwanangu, sikiliza nikwambie, hichi unachokifanya sio sawa. Huyo huyo na hadhi yake hiyo hiyo Mungu amemtumia kukusaidia, msikilize. Mungu anakusaidia kukusafisha kupitia huyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tukubali, ili tuweze kudumu katika ushirika na Mungu, lazima tukubali kusafishwa. Kwenye Zaburi ile 119 mstari wa 9 na hadi wa 16, naomba tusome pale. Ni mstari ambao vijana tunaupenda sana. Haleluya. Mwambie jirani yako asilale, kwa sababu nikigundua umelala nakuja kukuamsha hapo hapo. Nyie vipi watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi au mwandishi huu wa Zaburi anaandika, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Ili tusafishwe, tuwe safi, tuwe watu ambao tunaweza kukaa katika ushirika na Mungu, lazima tukubali kusafishwa kupitia neno la Bwana. Na ndio maana Mkristo asiyesoma neno la Mungu ni Mkristo aliyekuwa kwenye hatari ya kuwa mchafu kuliko Wakristo wote. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja wa kwangu. Mimi sitoi ushuhuda wa mtu mwingine, hata kama ni mbaya nitatoa wa kwangu. Nilienda kuhubiri mahali fulani. Nilihubiri, uwepo wa Mungu ukashuka sana. Watu waliokuwa maeneo ya jirani kama hivi, wengine wakaanguka mapepo wakawa wanaletwa pale nilipokuwa nahubiri. Nilipomaliza, nilikuwa tu mdogo, halafu nikiwa sekondari. Nilipomaliza watu wakataka namba ya mchungaji, mtumishi. Nilikuwa sina simu, ila nilikuwa na laini. Wangapi washakumiliki laini ila simu hawana? Yeah. Vijana wa sasa hivi hawawezi kujua hayo mambo. Ulikuwa una laini lakini simu huna. Kwa hiyo nikaandika ile namba yangu pale. Nafikiri ndo namba hii niliyokuwa nayo. Nikaandika. Nikamwambia lakini sina simu. Kwa hiyo ukinipigia ukanikosa, andika message. Siku nikipata simu nitaikuta. Nikaondoka. Wakati natoka akaja binti mmoja. Akaniambia, mchungaji, umesema huna simu, mimi nitakununulia simu. Nikasema mambo si ndo haya tena. Nikafurahi sana. Ningeweza kupiga kigelegele kama hivyo siku ile ningepiga. Basi nikaondoka. Tukakubaliana lini kwa hiyo nikuletee? Nikamwambia siku fulani. Sawa, tuko saa ngapi? Kwa kuwa una simu tukutane saa 4 kamili kwenye eneo fulani. Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, katika kusoma neno nikasoma kwenye Mithali ile sura ya 6 mstari wa 26. Anasema kwa kahaba mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na malaya huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili aiangamize. Nikasoma hilo andiko, nikalitafakari. Basi Kesho yake nikasoma tena, nikaendelea Mithali, kwa sababu mimi nasoma Biblia series, sisomi kwa ile unafunua unaotea sasa hapa. Sisomi hivyo kama watu wengi wanavyosoma. Kwa hiyo nikasoma, nasoma kwa series. Nikasoma kwenye hiyo hiyo Mithali 32, anasema mtu
Azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake mwenyewe. Basi nikafika, nikaenda kuchukua simu. Wakati namuona yule dada anakuja, lile andiko likaanza kusema upya ndani yangu, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya
kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili aiangamize. Nasikia huko ndani kama hivi ninavyoongea. Nikastuka, lakini nikaendelea kwenda.
Sasa simu
na hii sina simu, nikaendelea kwenda. Tukafikana karibu. Sasa hizi salama. Wakati anaitikia salama, kahaba huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili aiangamize. Nikasema hiki ni nini? Wakati anatoa ile simu, wale ambao mnakumbuka zile simu zinaitwa Jitahidi, mnakumbuka? Imetoka pale Jitahidi, nikasema Mungu wangu, muujiza. Wakati nipokee, kahaba nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili aiangamize.
huiwinda
Nikarudisha mkono nyuma, nikasema kuna shida gani? Wakati nataka nichukue simu, Roho Mtakatifu akaniambia usichukue hiyo simu. Ukichukua umejiingiza kwenye mtego wa kuanguka na huyo binti. Kwa hiyo nikamwambia asante, nashukuru kwa simu. Akarudi nyuma hatua mbili, akaniambia ungechukua hii simu ningekuweka hapa, mpumbavu wewe. Akarudi zake. Nguvu ya neno la Mungu kwenye maisha ya Kristo. Mimi niliona pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona pale kwa sababu neno nilisikiliza. Sasa jambo la ajabu, neno niliyohubiri kwenye siku hiyo wakati yupo, nilihubiri kwa habari ya kitu fulani kinaitwa kuikomboa nafsi. Nafsi ya mtu inachukuliwaje? Moja ya vitu ambavyo watu wanatumia kuichukua nafsi ya mtu ni kuwapa watu vitu. Mtu anakupa kitu, ndani ya kile kitu anakisemea maneno, yale maneno yanakwenda kuwa kwako. Ndio maana kuna mabinti wengi akipewa chips na mishikaki, yule jamaa wale wanaojua anayasemea, anasemea ile chips na mishikaki, akimaliza anakupa wewe. Ukienda kukaa ukishakula chips zinaanza kuongea tumboni, lakini yule kaka si umemwona amekupa chips. Kwa hiyo nikawa nimefundisha hilo somo, alafu mimi mwenyewe nikataka linigeukie. Nilitaka nichukue simu ya mtu kunipa zawadi, na yule mtu alijua namna amefanya, manake ningechukua ningefanyiwa vile ambavyo alitaka kunifanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini kiliniokoa? Nilikubali neno la Mungu litende kazi ndani yangu. Watu wa Mungu, ili tubaki kwenye ushirika na Mungu, ni muhimu sana kukubali neno la Mungu litusafishe na kufanya kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, nataka kabla ya mchungaji ulisema nimalize saa ngapi? Mungu wangu. Tatu na la mwisho, kukaa ndani ya uwepo wa Mungu kunatusaidia kubaki katika mahusiano na ushirika na Mungu. Sitalisema sana hilo jambo kwa sababu ya muda, lakini kwenye ule mstari wa 4 hadi wa 7 naomba nisome. Nitaishia tu kutaja namna umuhimu, sitataja kwa sababu ya muda. Anasema kwenye ile za Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 7 wa 4, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi Na kunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo jambo lingine litakalokusaidia kukaa katika ushirika na mahusiano na Mungu, jifunze kukaa katika uwepo wa Mungu. Tunaposema kukaa katika uwepo wa Mungu, ni pamoja na kuabudu, ni pamoja na kuwa mtu mwenye kicho cha Mungu, ni pamoja na kuwa mtu mwenye ibada ya kweli ndani yako. Daudi alisema ni bora siku moja kukaa katika nyua za Bwana kuliko siku elfu kukaa katika mapango ya wanyang'anyi. Sasa watu wa Mungu, ili tuendelee kuwa na ushirika na Mungu, ni muhimu sana kukaa katika uwepo wa Mungu. Leo nitaishia hapa kwenye namna ya kukaa, kwenye umuhimu wa kukaa katika uwepo wa Mungu. Nitamwachia notes mchungaji, kwa wale wanaopenda watasoma. Naomba usimame pale ulipo.
Alimtuma Yesu Kristo aje kutuokoa. Na Biblia inasema amwaminie yeye ataokoka. Wana praise, naomba mje hapa.
Katika ushirika na Mungu kwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uweponi mwako. Sogea tu hapa mbele kama hujaokoka na unataka umpe Yesu maisha yako.
Yesu.
Kama uko hapa unasema unatamani kurejeshwa katika ushirika na Mungu kwa sababu kuna namna moja au nyingine ulitoka, sogea tu hapa mbele. Funika tu macho yako hapo ulipo, nikuombee. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako. Weka tu mkono wako mmoja kwenye kifua chako. Father, in the name of Jesus, asante kwa sababu ya maneno yako uliyosema nasi. Nami Bwana, kama mtumishi wako ulionipa kibali na rehema mbele za macho yako kusema na watu wako hawa wa thamani, ninakushukuru kwa sababu Bwana umesema nasi maneno haya sio bure. Nasi Mungu tunajua ya kwamba wewe ni Mungu unayesema na kutufundisha ili tupate faida. Katika jina kuu la Yesu Kristo, kila hali ya kupotea kwa ushirika, kupotea kwa bubujiko la kweli lililokuwa ndani ya mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana likarejeshwe. Dhambi zake na makosa yake na uovu wake aliyoufanya kwa namna moja au nyingine, uliomtenganisha ukamwondoa katika ushirika na wewe, Bwana Yesu, ninakuomba umsamehe, ninakuomba umtakase katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani ya kila mmoja mahali hapa. Bwana, ikaseme na watu wako. Bwana, ikawatoe watu wako katika Na dhambi inamsababisha ashindwe kuacha hiyo dhambi. Aliyeshikwa na addiction ya namna yoyote inamsababisha kutokuwa na amani anapokuja kanisani, anashindwa kuacha kukuimbia, anashindwa kuacha kuja kanisani, lakini ndani yake kuna dhambi imemshikilia, inamwondoa katika ushirika na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, imwachie kila nguvu za giza, mapepo yaliyoshika binti yule yanamsababisha ashindwe kukukaribia wewe. Kwa jina la Yesu, ninaachia nguvu yako ipite ndani yake, in the mighty name of Jesus. Muda wa kujificha kwa mapepo na nguvu za giza ndani ya binti huyo umekwisha. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaachia nguvu yako Bwana ikatembee ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Hebu tukaa katika uwepo wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba usimame pale ulipo, usikae. Simama tu pale ulipo, usikae. Katika jina la Yesu Kristo. Muda wa kujificha. Wewe pepo uliyemshikilia binti huyo, pepo wa addiction uliyemshikilia kijana huyo katika addiction yake, kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru mwachie, ninakuamuru mwachie, ninakuamuru mwachie kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya ukaguzi ikakague kila kisicho cha kimungu kinachomtenganisha mtu huyo na ushirika na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Harabashata rikata ya mama sete rebosata ya rapasata ya masete rebosa rababasekete rebosaka yama. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakati uko kwenye uwepo wa Mungu, nataka nimalizie tu. Najua mchungaji muda umekwenda, lakini acha nimalize ili Roho Mtakatifu kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Endelea tu kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna watu wako mahali hapa, unajua kabisa ukija kanisani moyo wako hauna amani kwa sababu ya mambo fulani fulani unayopitia ambayo mimi sijui wala sitaki kuyajua. Mungu anayajua. Bwana ameachia neema ya kukutoa kwenye jambo hilo. Sogea hapa mbele nikuombee. Arabashata rikata ya masata ya Ramama shete saka ya masata Raba, I just want to pray for you. Raba setema rikata ya masakata. Bwana ana kiu na wewe. Bwana anakutaka. Bwana anakutaka. Bwana anakutaka. Bwana anakutaka. Bwana anakuhitaji. Bwana anakutaka. Ndiyo, Bwana anakutaka kwa jina la Yesu Kristo. Raba shata rikataya mando reba sete kaya ripo sata yama. Harababa. Harababa shakarababa ribaba ya masata ya mama mama. Simama tu pale ulipo, usikae. Nisikilize nikwambie, yuko mwanaume, wanaume moja yuko mahali hapa. Kuna mambo ambayo we mwenyewe unajua, mimi sijui, wala Mungu ndiye anayejua na wewe ndiye unayejua, na hautajificha milele kwenye jambo hilo. Mungu anataka akutoe kwenye hicho kifungo. Wakati umeanza haukujua kwamba utafika kwenye level hiyo ya jambo hilo. Sogea tu hapa mbele, Mungu anataka akutoe. Raba sheketerebosaka. Usiupuuzie wito huu, njoo kwenye wito huu ambao Bwana anakuita akutoe, kama vile ambavyo mwana mpotevu alijiumiza kichwani mwake akatamani kurudi kwao. Aliporudi baba yake alimkumbatia. Ndivyo ambavyo Mungu anataka akukumbatie.
Kumbatie. Watu waliokuja hapa mbele, nyanyua tu mkono wako juu. Wakati huo wachungaji, tuweke mikono juu ya watu hawa. Wakati huo mtu nimemwita mwanaume, sogea tu hapa mbele, usiache hofu. Hii ni kwa ajili yako. Bwana anataka akutoe kwenye hilo jambo. Wao tuombe tu kwa ajili yao. Tuombe tu kwa ajili ya watu hapo. Na wewe uliokaa huko, naomba weka mkono wako, tafakari ushirika wako na Mungu ulivyo. Tafakari maeneo ambayo unatamani uimarishwe na Mungu. Kama unaona kuna haja ya kuja kuombewa, njoo uombewe. Tafakari tu ushirika wako na Mungu. Ninashangaa kuna watu wamefungua macho, wanashangaa tu. Wewe jitafakari wewe ndani yako. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu yakutamani.
Wakaondoka katika ushirika wako katika jina la Yesu. Rejesha kila kilichopotea, rejesha kila nguvu iliyopotea na ushirika wako katika jina la Yesu. Rejesha ushirika, rejesha kwa wanaume, rejesha ushirika na wanawake, rejesha ushirika na kanisa lako, rejesha na watoto wako Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Tumepokea, tumesema ndio Baba, nasi tumesikia ya kwamba Bwana neno hili limekuja ili litimize makusudi yake mchana wa leo na asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Ninajua hakika kwamba neno hili halijaja bure, limekuja kutengeneza, limekuja kurejesha uhusiano wa mtu mmoja kati yako wewe Mungu na yeye mfalme, katika jina la Yesu. Si hivyo tu, e Bwana, umerejesha mioyo iliyokosa furaha, iliyosababisha watu waweze kuvunja uhusiano wako wewe na Mungu. Lakini Bwana, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa kila jambo ambalo umefanya, asante kwa mtumwa wako ambaye umemtumia Mungu kunena neno hili zuri la baraka ambalo Bwana limejenga kanisa lako na limeleta uponyaji kwa watu wako katika jina la Yesu. Mungu mbariki mtumwa wako, ametumika kwa kadri jinsi alivyoweza. Baba, ametumia nguvu nyingi na akili nyingi. Naomba Bwana ukamponye, ukarudishe nguvu tena kwa ajili ya utumishi wakati mwingine. Bwana, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwamba Bwana yote yaliyofanyika ni wewe Bwana umefanya na umetuhudumia kadri jinsi ambavyo Bwana ulijiandaa kutuhudumia. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu kwamba Bwana umetukumbuka kwa neno lako zuri na Bwana umetuhudumia katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote na tuseme amen. Jamani, amina. Mwambie.